Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear viewers of Al Fatah. We are once again here at Masjid Jami Zanzibar at Mazizini here in Zanzibar, and we came here for the celebration of Eid al-Adha this morning. We prayed together with all the Muslims who came here all the way from Zanzibar and some other part of the world. They came here to celebrate, to pray and listen to the speech which was delivered here at this masjid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hakika jambo la mwanzo ambalo tunaanza nalo katika siku yetu hii ya leo, hii ya sikukuu hii, an nusallia, kwanza tunaanza kuswali kama tulivyofanya, na hii khutba inaambatana na swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwanza tunaanza kuswali, thumma narji'a fananhar, kisha tunarudi tunakwenda kuchinja. Na yule ambaye anajihisi kidogo hali imekuwa ngumu kwa siku ya leo, hana uwezo wa kuchinja, basi fursa bado ipo. Mwezi 11 anaweza kuchinja, mwezi 12 anaweza kuchinja, mwezi 13 anaweza kuchinja. Na siku hizi ni haramu, haramu kufunga. Ukisha kuchinja usije ukawasahau maskini, wape furaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna ahabba al-a'mali ila Allah ba'da al-fara'id idkhalu as-sururi ala al-muslim, hakika amali inayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya fardhi ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Tusiwasahau wagonjwa waliolazwa hospitali, tulionao majumbani. Siku kama ya leo watu hughafilika sana, kashughulikia mambo yao tu. Hawa nao wanataka faraja.
Dear viewers of Al Fatah, it's like I told you recently that the people have come from different parts of the world, come here and gather with the Muslim from Zanzibar to celebrate Eid al-Adha. Here I'm going to speak with the people from some different part of the world, and I'm lucky to meet all the brothers from Turkey, and they will speak about how do they feel and what makes the difference between how they celebrate Eid al-Adha in Turkey and here in Zanzibar.
Well, first of all, I'm very glad to be here in Zanzibar. I'm thanking everyone for the friendliness, for the kindly welcome we received yesterday when we came. The difference in celebrating in Turkey and here in Zanzibar, I see not much difference actually. It's more the brotherhood. We are like united as Muslims, and that's beautiful. And I wish everyone in Zanzibar and everyone who's celebrating Eid al-Adha blissful Eid, inshallah.
Yeah, Alhamdulillah, it's my first time here in Zanzibar, as you told. I'm extremely happy, really happy. I can't describe it in words. It's like brothership you feel. And Allah says in the Quran also that the believers are brothers, and you feel this here really strong. So I'm really glad and really happy to be here. And Alhamdulillah, it's my first time, and inshallah, not my last time.
This is what happens when it comes to celebrate Eid al-Adha here in Zanzibar. And you have seen it all. The khutbah was speaking about all the Muslims should live in a manner of how Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad has taught us how to live our lives as Islam. No ikhtilaf should divide us, but instead of that, we should be together and live our lives without any problems, because Islam is a religion of peace. From Al Fatah TV Online, my name is Mbwana bin Ali.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo.
Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.